Sasa mbona kama vile nimekaa muda mrefu sana hapa. Halafu kwani nikiondoka inakuwaje? Na nikiondoka yule mdada yule anarusha mikono yule kaniweka mikono inatoka yule. Akija tena kwa mfano akinikuta sipo, halafu akaniweka makofi. Ila akinikuta sipo ataniweka makofi wapi? Sitakuwa sipo. Au labda nitaacha kivuli hapa. Kweli anaweza akakikuta kivuli akakiweka makofi akakishenyenta. Akikiweka makofi itakuwaje? Kumbe nibaki tu hapa. Huyu amekuja tena.
Haya, wewe Kiazi. Hivi Chiku alikuwa anakuita nani? Alikuwa anakuita Kiazi? Hivi wewe ni jina lako ni Kiazi kwani? Jina lako linaanza na S nini? Si Side, amna Side ni yule mwenye kiduku. Nani Saidi nini? Nikumbushe wewe jina lako nani kwanza? Maana nishavurugwa huko yani. Yaani nimevurugwa kabisa. Yaani sasa hivi niko peke yangu, jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo yani sitaki mbambamba. Yaani nataka nivae uhusika wa Chiku na mikono yangu sio mizito hii na mimi inatoka. Ah, nikumbushe jina lako nani?
Hivi kwani mimi nina jina? Kwani mimi jina langu? Kwani wewe umenijuaje kama mimi nina jina? Sababu mimi si nakumbuka nilikuwa naitwa nani sijui. Kwani wewe unaona kwa kuangalia unaona kama naitwa nani? Sababu inabidi nikuulize wewe, wewe umejuaje kama mimi nina jina? Aya, kwa kuniangalia haraka haraka wewe unaona mimi nitakuwa naitwa nani?
Hii, umeanza uchizi wako? Yaani nakwambia Chiku unaona mikono ambayo alikurushia mkono mmoja tule. Mimi ni cherehani. Yaani mimi ndo tofauti kabisa. Yaani ni kama switch. Nikiwasha na switch moja kwenye mabega hapa, mikono inatoka. Umeanza na uchizi wako. Yaani mimi tena usiniletee. Kumbe mimi nilikuwa nawaendekeza. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Nikumbusha jina lako nani? Tena hii chunga. Chunga akili yako, eti akili. Hiyo hiyo, kwa akili zenyewe una kwanza. Jiangalie. Ani ambia unaitwa nani?
Sasa mikono inatoka. We mikono yako umesema inatoka. Sasa mikono ikitoka utabakia na nini? Mabega? Au mikono inaenda wapi? Au mimi ndo sikuelewi. Mikono inatoka inatokaje? Kwani kwa sasa haya, kwa umetoka huko kuja kuniuliza jina lako tu au kuna kingine lingine au ndo swala mikono kutoka?
Hivi wewe. Lakini kweli. Maana naanza eti napandisha kabisa moli kabisa. Yaani napandisha mzuka. Eti kisa tu niambie jina lako wakati sio swala ambalo limenileta. Hivi kumbe mimi waga zinaruka. Kumbe kweli yule daktari Avunyile mkunja uso alisema kweli tofauti ya mimi na hawa labda mavazi tu na kacheo. Huenda akili ni zile zile tu. Aya, nimekuja hapa nataka nijue wale wenzako wengine ulisema wameenda wapi? Maana huu usiku nataka niende nikapumzike. Mwenzangu ndo kashakula bonus kwa kujichanganya, mimi mwenyewe nimejichanganya hapo. Mwenzangu kala bonus. Naomba unikumbushe, ulisema yalielekea wapi yale mavichwa vibovu mengine?
Mimi vichwa vibovu? Saa ngapi mimi nimeongea? Kwani tumeonana na wewe leo kwani au?
Oya, sasa iko hivi. Mimi naona nimekufuata paka nimechoka. Umenizungusha, tunatoka tu jengo hili tunaenda huku, naona kabisa tupo ndani na nje hatupaoni. Unanielewa? Yaani kwa sababu toka tuanze kutembea tunanipeleka chumba hiki, tunaenda huku, tunaenda huku, Lakini sijapaona nje, yaani jua sijaliona, sijaona sijui miti, sijui nini. Yaani ni humu humu tu, humu humu tu, yaani kona kona tunaenda huku, tunaenda huku. Sasa bwana, mimi nataka tu nirudi tu nilipokuwa basi.
Sasa unajua mimi kidogo na mimi nikwambie, kwa nini nje hatujapaona? Au nje hapapo? Au nje ndo patakuwa pameshaondoka? Sasa kwa sababu toka tumeanza kutembea kweli sijapaona nje. Patakuwa nje hapapo. Au wewe unaonaje? Kwa sababu kama tujapaona na maana nje si hapapo. Sasa unavyokunja uso hivyo ina maana umenielewa, tumekubaliana, au unafikiria tupatafute nje, tuparudishe nje?
Alafu ndo turudi ndani tutoke sasa nje. Au ulikuwa na wazo gani? Kwa sababu unapokunja uso inawezekana umefikiria kitu cha tofauti. Yaani hapo ndo unaona umefikiria kwamba nje hapapo, si ndio? Kwa sasa kunizungusha kote huko, kumbe ulikuwa unajua nje hapapo. Sasa kama nje hapapo, kwa nini tunataka twende nje? Yaani umenipotezea muda wangu eti kumbe nje hapapo. Ungeniambia mapema nje hapapo, mimi si ningekaa zangu kule. Tunazunguka wewe kumbe nje hapapo. Sasa ndugu yangu wewe. Sasa unaponilaumu utafikiri unanizidi akili. Kumbe na wewe ulikuwa unajua nje hapapo, lakini ukanifuata. Sasa bora mimi nimekuzungusha, tumetembea tembea angalau nimeonesha namna kupatafuta nje. Wewe hujui kama nje papo na hata hujui kama nje tunapatafutaje. Ndio maana mimi nikashauri tutoke nje. Eti tutoke nje tena. Tukapatafute nje, alafu tuparudishe, alafu tuingie ndani, tutoke nje ili tupakute. Si umenielewa? Sasa mimi nimeshaweka msisitizo wangu. Nenda kapatafute nje mwenyewe, kapalete, alafu ukipapata utanijia, utanipeleka nje sasa ili twende. Lakini hivi hivi mimi unitoe humu. Siwezi kutoka nje ambapo nje hapapo. Tunakuwa tunatoka wapi sasa? Nenda kapatafute wewe nje palete, alafu uingie ndani unijie ndo twende nje. Sijui umenielewa hapo?
Yesu. Sasa baba, ukianza kunikunjia sura hivyo, na wasiwasi kabisa unaweza ukanyanyua hata kabati ukanitwanga nayo kichwani. Yaani unaonekana una hasira eti babangu, nikwambia utakuja upasuke eti. Mimi nimekwambia ukweli kabisa kwamba mimi hapa yani nilikuwa nazungumza naye ni rafiki yangu tu. Wala nilikuwa siongee na mtu yoyote eti. Sasa ukipandwa na hasira hivyo unaweza kama hapo unaweza karibia kubeba kabati hiyo ukachomoa mlango ukanitwanga nayo kichwani baba. Kwa hiyo nakwambia tu upunguze tu hasira. Upunguze tu hasira, hamna chochote kinachoendelea baba. Hapa nilikuwa naongea na rafiki zangu eti.
Yaani ni kweli Manka. Yaani hapa nimefura kweli, nimefura kweli. Sababu haiwezekani mimi nimetumia gharama zote kukusomesha kufanyeje, kukulisha kufanyeje. Alafu tu hivi unakuja tu uchukuliwa na virizerize mbali na mbele wala nyuma tu, yani sura imemteremka tu na nini na nini. Na kusikia kabisa, yani naona kabisa mwenendo wako. Yani toka siku ile nikutume uchelewe kuja mara ya kwanza. Mpaka leo nakuona tuko tofauti tofauti tu, yani uko busy busy tu na vishughuli shughuli, mara wagonjwa ndo wanatokea, mara sijui simu za usiku, mara nini. Yani Manka kuna vitu vitu, kuna ufukunyuku fulani na inakupa mpaka na kuonya eti. Yani nitafanya upelelezi wangu. Nikija kugundua Manka.
Kiru. Baba, ni kusema kweli kabisa kwa yani unapitiza kufikiria eti. Yaani akili unafikiria nje ya upara wako. Yaani baba utakuwa ufikiria ndani ya upara wako. Yaani utulia tu hivyo hivyo, yani hata usiwaze sana. Kwa mimi sina mambo mengi. Yanatokea tu sasa mtu rafiki yangu kaumwa nimeomba nini hapo? Kwa ndio hivyo tu baba, unielewe tu, wala hata sina shida, nimetulia mtoto watu, nimetoka kama ndege nani, si ndege tausi, ndege nani. Sina shida kabisa, ni maji tulia kabisa hivi, hajapigwa jiwe, si kufanyaje kutiburiwa. Nimetulia baba. Kwa ni wasiwasi wako tu.
Yaani Manka, alafu shika dabu yako, para wangu akuhusu eti. Achana kabisa na huu upara. Mama yako huu upara ulimvuruga kweli. Mama yake alichanganyikiwa na huu upara. Alivyoona tu huu upara alichanganyikiwa. Sasa uchukulie popoa tu utajitaje tu upara upara nini? Manka naenda kulala. Manka nikisikia tena ni finyu finyu finyu, simu za usiku ziishe. Na nitakufuatilia mwenendo wako. Yaani nitakisha kabisa nitakufuatilia. Kwa sababu mtani na watu na kila kitu. Usiku huu Manka, hamna shida. Miro nimekuja hapa. Siku nikija kuonyesha kwenye 18 Manka. Utakuja unieleze.